Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya leo ilikuwa kweli ni burudani tosha kwa watu wa Singida na tumeona ingizo jipya kwenye Singida Fountain Gate wamefanya vizuri, na kwa sisi wana Singida tunafurahia timu yetu kufanya vizuri ya nyumbani.
Hii haiwatishi nyie mashabiki wa timu ya Simba?
Hata kidogo babu, hata kidogo. Kama uamini subiria tarehe 10 Mkwakwani Tanga pale.
AS Vita leo amelala hapa.
Kweli amelala kwa 2-1.
Ndio. Sawa, mnakwenda kucheza sasa na tarehe 10 hiyo Tanga pale. Singida wamesema kwamba mkae kwa kutulia huko, wanakwenda kuwatoa.
Haitawezekana kwa sababu pale Simba kuna wachezaji ambao tumewaleta sio wa majina. Tofauti mara kwanza ambao tulikuwa tunasajili wachezaji kwa majina, lakini sasa hivi wachezaji ambao wanaonekana pale ni wa viwango wa kimataifa. Na sio kwamba jambo la kusimuliwa, wewe mwenyewe umejionea. Kwamba pale namba ambazo zimeletwa tofauti na hizi ambazo tumezitoa. Zile namba ambazo zimetolewa ambazo ni zile ambazo zilikuwa hazipati nafasi kwenye first 11. Si unaona mpaka sasa hivi tumewachia babu hapa. Amiumi.
Unasema kwamba mmeleta wachezaji si majina, mmesajili kipa kutoka Brazil, lakini hata ligi haijaanza kajivunja. Wanasema kaogopa mastriker wa timu zingine huko waliotambulishwa.
Hakuna mastrika wanaokopeka mzee ni wa Simba. Kibdi baba. Ndio ambao mnyama mkali mshale huo mzee ukikupata hauwezi da.
Lakini hamna kipa sasa mpaka sasa hivi.
Kipa yupo. Ali Salim. Dogo tu kwanza anatosha. Anatosha, hatufanyi kitu chochote.
Watani zenu wanasema kwamba mnarejesha vibonge sasa kwenye timu yenu, yani wakishakula mafuta wakashiba mnarudisha kwenu.
Hapana, hapana. Kama ni kibonge utamuona tarehe 10. Ndio Luis Jose Miquissone, Konde Boy.
Luis Miquissone.
Utamuona tarehe 10 pale. Kama yule kaongeza mwili kwa ajili ya kucheza vizuri. Sio kwamba ajili kaongeza mwili kwa ajili yani kufanya vibaya, hapana.
Kwa namna moja ama nyingine ulivyoitazama Singida siku ya leo tarehe 10 mnakwenda kucheza nao pale Tanga Mkwakwani kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Unaiona wapi hiyo mechi na unadhani itakuwa ni mchezo wa namna gani kwa namna ambavyo unatazama Singida?
Hiyo mechi itakuwa ni moja bonge la burudani kwanza kwa timu hizi ambazo zimefanya usajili, na vile vile sije ukaona kwamba hapa AS Vita imelala kwa Singida Fountain Gate ukashangaa kwanza wakaenda kulia kule Mkwakwani na wakaonekana kwamba sio hii ambayo imecheza siku ya leo. Wewe utaona tarehe 6 mnyama atakayeingiza ingizo lake.
Bwana, wanasema kwamba Joash Onyango na Beno Kakolanya ni kama wameondoka Simba, lakini sio ile kwa uzuri.
Na
Wanasema kwamba mechi ya tarehe 10 itakuwa ni mechi ya kisasi. Ninyi mnacheza naye?
Hakuna mechi ya kisasi pale. Nadhani hao walivyoona kwamba sisi hatuwezi tena kupata namba kwenye Simba ndio wakaamua kwamba wakatafuta maisha mengine tena. Kama kina Jose Onyango, kina Beno Kakolanya.
Naelekea sasa katika siku ya Simba Day, ikiwa kama shabiki wa Simba. Kuelekea katika siku hiyo una maoni gani?
Kwenye siku ya Simba Day. Simba Day sisi tunategemea kwamba tukapate bonge la burudani ambalo haijawahi kutokea tangia yaanze kuanzishwa. Yani kwamba hiyo ni burudani tosha ambao tangia tamasha yote iliyopita tangia yaanze kuanzishwa. Hili ndio itakuwa ni funga mwaka mzee.
Siku hiyo Simba Taifa pale, Yanga Chamazi. Kama mnavutana hivi mashabiki.
Yani pale nakwambia hivi, yani sijui ni kitu gani tuseme. Yani baada ya kuona kwamba Yanga wamekosa mbinu yoyote kwanza kuboresha tamasha lao, wanatafuta mbinu nyingine tena yani kutokufanya kwamba sisi tamasha letu. Kwamba sasa ninavyokuambia mimi mwenyewe nilikuwa na safari ya kwenda Dar. Nikawa niahirisha kwa sababu tiketi zimeshaisha. Sasa naenda kuangalia wapi? Naenda kukaa wapi? Kwa sababu wenyewe wanafikiria kwamba kiwa Chamazi labda sisi tunakosa washabiki. Hapana. Yani tayari sisi kiwanja tumeshajaza. Mimi mwenyewe nikawa niishia tu hapo kwa watani kwa Simba Fountain Gate.
Wanasema msimu kabla hujaanza bwana, watu wa Singida wa Simba mnakuaga na maneno sana, mnatamba, lakini katikati ya msimu mnaanza kufarijiana bwana, tutachukua msimu unaokuja.
Hakuna. Hiyo nakwambia hivi, mwaka huu tunaanza kwanza Mkwakwani tunalibeba. Tunaanza kurudisha kwanza heshima moja baada ya nyingine. Tunaanza Mkwakwani tarehe 10.
Tarehe 10 tunacheza na Singida, baada ya hapo sasa tunaingia na fainali, tunasubiria Azam na Yanga.
Siku nasikia Fiston Mayele anaondoka kwenye kikosi cha Yanga, ulijisikiaje kama?
Kwa mimi kama shabiki wa Simba sikufurahia kwa sababu nilitaka abaki aonyeshe changamoto kwamba ile ambayo ilionyesha kipindi kilichopita aendeleze kama kweli yeye ni mbabe.
Ili abaki na Onyango.
Mimi nilikuwa natamani kwa binafsi nilikuwa natamani aendelee.
Lakini alikuwa na wakanda.
Hakuna, alimkanda nani sasa? Wewe paka wewe mtu anatanguliza na goli sijui ngapi anakuja kupita kizembe kweli? Kweli. Kwenye ngao ya jamii kweli alipata fursa, akipata nafasi mchezaji bora anaweza akatumia fursa akamfunga hata mtani wake. Nililizika alivyotufunga. Lakini kipindi cha mara ya pili sasa tulivyorudiana mzee alikandwa mbona? Kibdi kaweka mshale. Wewe unafikiri mchezo?
Kwa asilimia kubwa Simba wameweza kutambulisha wachezaji wao wote licha ya bado hujaona viwango vyao. Kwa hiyo kama wewe mshabiki wa Simba na unaweza kuwakilisha mashabiki wengine wa Simba, unaiona Simba katika hatua gani kwa msimu ujao?
Ninaipa 80% japo sijawaona wakicheza. Lakini kwa jinsi tu tunavyofuatilia Simba yetu kwa mwaka huu na kwa usajili huu, naipa 80% katika NBC Premier League 2023-24 ambayo itakuwa vizuri sana na sio kwamba ya kubabaika kama kipindi kilichopita.
Labda nikuulize swali la kizushi na labda swali la mwisho. Akija Simba hapa alafu anacheza na Singida, wewe utahamia upande gani? Maana Singida ni nyumbani pia.
Yaani mimi kwa binafsi amini Simba baba. Yaani hata ufanye nini?
Hakuna.
Yaani nyumbani hakuna babu. Mimi sina la nyumbani babu.
Raha zote za hapa.
Naam.
Raha zote za hapa Singida.
Yaani hamna babu. Yaani mnyama mnyama babu.
Kwa Singida na Simba?
Yaani mimi Simba tu babu. Simba tu. Niwe mtoto Mwigulu mzee. Mimi nitakuwa ni Simba Simba tu. Mosi mwachi, Simba yangu siachi. Kutoka mwaka gani baba? 36 mpaka sasa hivi 2023.